Simba ina na hasa kamati ya usajili inapaswa kuulizwa maswali mengi sana. Kwa sababu kuelekea msimu huu kuanza kulikuwa kuna issue ya goalkeeper Brazil kama unakumbuka. Jefferson ambaye alipotelea huko huko kusikojulikana wakiwa pre-season.
Kurudi.
Ligi hapa inataka kuanza ndio amekuja Ayubu akiwa amecheza mechi tatu tu.
Ayubu.
Leo ukisema huyu goalkeeper anatolewa pale, kumbuka aliletwa na watu ambao tunaamini walimfuatilia wakajiridhisha wakamsaini Jefferson. Walimfuatilia wakajiridhisha wakamsaini Ayubu. Hawa hawa watu, Kramo moja kati ya viungo washambuliaji ambao walikuwa na namba nzuri sana msimu uliopita akiwa Cote d'Ivoire, alisajiliwa kwenye timu. Na mashabiki wengi wa Simba ambao walipata nafasi ya kumfuatilia walikuwa wanajua kuna moshi mweupe unakuja kwa Kramo. Kramo naye taarifa ni kwamba ana injury, karudishwa kwenda kutibiwa. Sijui unanielewa point. Yaani ni ndani ya kipande kifupi wachezaji wapya wamesajiliwa kwenye timu, wawili tayari hawako na timu na huyu mmoja yuko kwenye uncertainty. Kwa hiyo kutakuwa kuna haja ya question hawa watu wanaohusika na usajili, huu usajili waliufanya wakiwa wamezingatia nini wachezaji hawa? Yaani miezi miwili mitatu watu hawajatimiza, wachezaji wa kigeni huyu atakuwa sasa watatu nao hawafiti ndani ya timu.
Unajua
Unajua hata Yanga kuna mtu anaitwa Konkoni. Lakini tupo naye na shughuli bado inaendelea.
Unataka kusema Konkoni mmepigwa?
Tuko naye, tunaamini atafika mbele, atakaza.
Sema kile kitu ambacho uliwahi
Atapata
Kwa sababu, ngoja nikwambie kwa sababu gani?
kutuambia.
Adela, nataka nikwambie kitu kimoja. Mnaweza mkamsajili mtu hata kama haupigi mwingi chini, lakini ni mrefu. Kazi yake atatusaidia kuokoa mipira.
Wewe sema unalotaka kusema. Mbona unazunguka? Na juzi ulilisema tukiwa chini hapo.
Wewe unajua unachokitakaga ni kuniletea mimi heka heka.
Unajua